Nipende kukukaribisha tena wewe mkazi wa mahali hapa. Yesu amenituma niweze kukuambia habari njema. Yesu amesikia kilio chako wewe mama. Yesu amesikia kilio chako wewe kaka. Yesu amesikia kilio chako wewe kijana. Yesu amesikia kilio chako. Yesu amesikia mateso unayoyapitia. Yesu amesikia taabu unazozipitia. Ndiyo maana amenituma mahali hapa nije nikutangazie msamaha, nije nikutangazie uponyaji, nije nikutangazie wokovu. Yesu anajua unayoyapitia wewe na mme wako. Yesu anajua unayoyapitia wewe na mke wako. Ndiyo maana siku ya leo amenituma nije nikuambie habari hizi ya kwamba haiwezekani uishi na mme wako na mke wako bila kuwa na amani. Yesu amenituma nije nikwambie magonjwa yanayokusumbua usiku na mchana anahitaji kukuponya. Yesu amenituma nije nikwambie kwamba utakapomwamini leo yeye atakufungua vifungo vilivyo katika maisha yako. Yesu anasema katika Yohana 3 mstari wa 16, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka. Mathayo 11 mstari wa 28, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mizigo anayoizungumzia Yesu ni dhambi. Mizigo anayoizungumzia Yesu ni madeni. Mizigo anayoizungumzia Yesu ni magonjwa ulionayo. Mizigo anayoizungumzia Yesu ni umasikini ulionao. Siku ya leo amenituma nije nikwambie ya kwamba anahitaji kukupumzisha magonjwa ulionayo, anahitaji kukupumzisha umaskini ulionao, anahitaji kukupumzisha madeni ulionayo. Kila kona unadaiwa, umekuwa na madeni mengi, imefika hatua unakosa amani, umeuza vitu vyako kwa sababu ya madeni, lakini bado hujaona jibu. Yesu leo hii amesikia kilio chako, anahitaji umwamini ili aweze kukusaidia. Umekuwa na madeni mengi, makampuni ya mikopo wanakujua kwamba wewe ni mkopaji mzuri, wanakujua wewe ni mkopaji mzuri. Ukisikia sehemu wamefungua kampuni ya mikopo ya kukopesha, wewe unafika unakopa madeni. Imekuwa ni sehemu ya maisha yako, madeni yamekuwa ni sehemu ya maisha yako. Imefika hatua umekosa amani, umekosa furaha, unatamani hata kukimbia, lakini bado hujaona msaada. Leo Yesu amenituma nije nikwambie kwamba anahitaji akutoe katika madeni, anahitaji akulipie deni, maana neno la Mungu linasema Yesu alipigwa msalabani ili tuweze kulipiwa madeni. Ndivyo ambavyo leo wewe mama, ndivyo ambavyo wewe baba, utakapomwamini Yesu leo atakuondolea madeni. Unadaiwa kila kona. Tabia yako ni kwamba unaenda kukopa sehemu ili uweze kulipa sehemu. Umekuwa na madeni ya namna hiyo. Mama yangu, Yesu anakuita. Hiyo ni shida kabisa. Ukimwona yule anayekudai unakimbia, ukiona wale wanaokudai unakimbia. Umefika hatua una madeni mpaka kwa chinga. Ukisikia chinga anayekudai amefika, unamwambia mtoto, sema mama hayupo. Ngoja nikwambie, huo ni mzigo, hayo ni mateso. Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Yesu anahitaji kupumzisha hiyo madeni. Yesu anahitaji kupumzisha hiyo mikopo. Yesu anahitaji kupumzishe. Nikwambie, shetani amekufunga, ndiyo maana umalizi madeni. Unakopa hela leo, unasema nikimaliza marejesho na achana na huu mkopo, lakini mkopo ukikaribia kuisha unakuta umekopa tena. Sikia nikwambie, huyo ni shetani ambaye amekufunga na hiyo roho ya madeni. Ni bora siku ya leo ukimbilie kwa Yesu ili Yesu aweze kukuokoa, ili Yesu aweze kukuondolea hiyo roho ya madeni. Kama hautamwamini Yesu, nakwambia utakimbia, maana madeni yamezidi kuwa mengi, maana wanakudai kila kona. Kila siku unamwambia huyu njoo kesho, anapokuja mwingine unamwambia njoo kesho. Imefika Umekosa amani. Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Yesu anahitaji akupumzishe wewe mama ambaye unajua una madeni.